Banana hamjambo? Banana hamjambo? Karuri mũrĩega? Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hey, mimi naona mko chonjo mbaya sana.
Basi wangwana wa Karuri na wangwana wa Banana, kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu nyinyi watu wa Karuri, watu wa Kiambaa, watu wa Kiambu, nyinyi ndio mulitupatia nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya. Tulikuja hapa kwenu na Rais Uhuru Kenyatta tukaomba kura zenu mukatupatia. Narudi kusema asante sana. Narudia kusema asante sana kwa sababu ya kura yenu. Tumejenga reli kilomita 700, tumetengeneza barabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima watu milioni 8.5, tumejenga technical training colleges 150, na hapa Kiambu tumejenga colleges mpya 7, na watu wa stima tumewaunganisha 420,000. Mimi nataka niwaambie watu wa Banana na watu wa Karuri na watu wa Kiambaa, asanteni sana. Neguo. Na mimi nasimama hapa leo kwa heshima kubwa kuwaambia shukurani, na mimi nataka mjue hii safari tulianza na nyinyi na tutakamilisha pamoja. Neguo. Mimi nataka tuombe hawa watu wa mabango, tuweke mabango chini kidogo tafadhali, kwa heshima, alafu ndio tuongee. Hii mabango ni mzuri sana, si ndio? So watu wa Karuri, kwa sababu tumekubaliana hiyo kazi asanteni, asanteni, asanteni sana, kwa sababu nyinyi mnajua ya kwamba awamu ya serikali tulitengeneza kwa maombi na kura zenu, awamu yake inaisha tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mko na habari tunatengeneza serikali ingine mwezi wa 8? Mko na habari ati tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Mko na habari ama mulipata muktasari peke yake? Mko na habari? Habari kamili. Sasa mimi nataka niwaulize, Banana na Karuri, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Banana mnasemaje? Na Karuri mnasemaje? Na Kiambaa mnasemaje? Na Kiambu mnasemaje? Hamwezi kupangwa. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Banana, inywe more ya andũ a gũbangwo? Nyinyi ni watu wa kupangwa kweli? Mimi nataka niwaulize, unajua kuna majamaa kule Nairobi ati wanataka kutupanga na mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, wale wako Nairobi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako Nairobi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Na mnakubali ati watupange? Tunawaambiaje? Tumewaambia mapema mchana, hatupangwingwi. Wakenya wamekataa kupangwa. Ama ni aje jameni?
Tunakubaliana? Na ndio mimi nataka niwaambie, sisi tumesema hivi, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunabadilisha siasa ya Kenya. Hawa majamaa wanatuambia ati wanataka kubadilisha katiba, waongeze vyeo ya viongozi, waongeze mamlaka ya viongozi, ati waanzishe rege tena. Sisi tunawaambia mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi, marafiki zetu, itangojea. Wangoje kwanza tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya kila mtu. Na wauliza Banana na Karuri, nyinyi mnataka tupange katiba kwanza tubadilishe, ama tubadilishe uchumi kwanza? Katiba mnataka tubadilishe ama uchumi tubadilishe? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Ngoje kwanza tubadilishe uchumi. Na tunawaambia kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu tunaunda serikali ambayo itabadilisha uchumi na ili iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Wacha nirudie. Tunasema hivi, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka huu tunatengeneza serikali ambayo itabadilisha uchumi na iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Neguo. Neguo kana tiguo. Ndio tunasema hivi, mwaka huu tunaanza na hawa vijana, the young people of our nation. Hawa ndio tutaanza na wao. Tuko na vijana zaidi ya milioni 4. Hawa wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree, lakini kwa kukosa ajira wanahangaika. Sisi tunasema mwaka huu tunatengeneza mpango ambayo tutaanza na bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa taifa la Kenya. Na tutaweka pesa kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya vijana wetu wa Kenya, ili tuwapange wawe na pesa mfukoni, wajisimamie, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Neguo, tunaelewana? Jambo la pili, tunasema wera ni wera, kazi ni kazi. Sawa? Hata kama kazi yako ni kidogo, mtu wa Banana, hata kazi yako ni kidogo, we mtu wa Karuri, ni jukumu letu kama serikali tukusaidie ili biashara yako ndogo leo iwe biashara kubwa kesho. Neguo. Na tunasema tunaanza na wafanyabiashara wadogo wadogo, wale micro, small and medium enterprise, wale wa chini ambao wanahangaishwa na Fuliza, wanahangaishwa na mashailo. Tutapanga pesa ya serikali kuinua mwananchi wa kawaida na biashara yake katika ile mpango ya bottom kwenda up. Bottom, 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 bottom. Wapi wa bottom hapa nione? Tunaelewana? Jambo la tatu, tunasema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anapata mbolea ya bei nafuu, anapata mbegu ya bei nafuu, na tunaondoa mabroka na makatel ili mazao ya wakulima ifike sokoni na ipate bei ya sawasawa, na tupunguze gharama ya vyakula ili kila Mkenya aweze kusimamia familia yake. Neguo, nyinyi mnajua budget imesomwa juzi. Hiyo budget inataka kuongeza bei ya maji, sijui iongeze bei ya mkate, sijui iongeze bei ya unga, sijui iongeze bei ya nduthi. Sisi tunataka kuambia hiyo budget haiwezi kupita kwa bunge.
Na ikipita kwa bunge miezi 3 baadaye tutaibadilisha iwe ni budget ya mwananchi wa kawaida. Sijui kama tunaelewana jameni. Tunaelewana? Tuko pamoja? Na jambo la mwisho ningependa kusema, mwaka huu tunasema hivi, matatizo ya mahospitali. Watu wengi wanaenda hospitalini lakini wanashindwa kulipa bili ya 100,000, 300, 1,000,000, 2,000,000. Sisi tunasema mwaka huu kabla ya Disemba kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Sisi ambao tunapata pesa nyingi tutalipa zaidi. Yule mama mboga ambaye anapata pesa kidogo tutampunguzia kutoka 500 irudi chini. Na yule ambaye hana uwezo kabisa wa kulipa tutamlipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitalini akatibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Watu wa Kiambu tunaelewana jameni? Karuri tunaelewana? Watu wa hapa Banana tunaelewana? Mnakubali tutembee pamoja? Mnakubali tutembee pamoja? Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Sasa ngojea kidogo. Tuweke mabango chini kidogo. Tuweke mabango chini kidogo. Sasa watu wa Banana na watu wa Karuri, si mnajua sisi tunashindana na ule mzee wa kitendawili? Si mnajua hivyo? Sasa niwaulize nyinyi watu wa hapa Karuri, sawa sawa? Mimi nataka niwaulize, kwa sababu si mashindano ni kati yetu na ule mzee wa kitendawili. Mimi nataka niwaulize, huyo mzee wa kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Si tunamjua ama hatumjui? Si tunamjua mzee wa kitendawili? Si ni ule mzee anakataanga mambo ya uchaguzi? Si ni ule mzee wa kung'oa reli? Si ni ule mzee wa kujiapisha? Si ni ule mzee hana ajenda? Yule wa tibi mtiala na ria? Huyo kweli ataweza kubadilisha Kenya hii kwa maoni yenu? Ah, please. Hata wale watu wanatusukumia mzee wa kitendawili wanatukosea heshima. Please. Wangetafuta hata mtu mwingine ama namna gani jameni? Neguo. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Tutashirikiana? Hata nyinyi watu wa Banana, nyinyi mkiona kwa macho yenu yule mzee hajawahi kujenga mahali popote. Hakuna barabara amejenga, hakuna stima amepanga, hakuna TTI amepanga. Hata sadaka peke yake kanisani ako na shida naye. Sasa jameni, sema mnasikia analalamika ati mbona pesa inatolewa kanisani? Ati sasa anapanga kufunga makanisa ile ndogo ndogo. Sasa mimi namuuliza wewe bwana Kitendawili, mambo ya kanisa inakuhusu nini? Na wewe sasa ile unaenda kwa waganga hatukuulizi. Sasa wewe unatuuliza tukienda kanisani, what is your business? Hapana. Nyinyi mko tayari tumtembeze huyu mzee? Mi naona kazi yetu imebaki na huyu mzee, tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo aende retire. Ama ni aje? Neguo. Neguo kana tiguo. Tutatembea pamoja. Nituraiguithania. Tunaelewana? Hebu nione wala anasema tunaelewana, tunaelewana. Harambee! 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 UDA! Wera ni wera. UDA! UDA! Mimi niko hapa na huyu muungwana anaitwa Rigathi Gachagua. Aseme jambo.
Banana nĩ inyuĩ mũkaumĩra ũguo manĩ ndamũrutĩra ngobia andũ a Banana.
Watu wa Banana hamjambo? Jama neno ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yendagia ngũkũ, ĩno ĩramenwo, ĩno ĩranyũrũrio, ĩno ĩraigĩrĩrwo igenyo, nĩyo mũrenda. Nĩ andũ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto? Sisi nataka tuseme namna hii, tusikizane watu ya Banana, ngoja kidogo. Serikali ya Uhuru na Raila imepandisha bei ya kila kitu. Mafuta imepanda, mafuta ya chakula imepanda, hata chumvi wamepandisha. Sisi tunataka tuchague William Samoei Ruto, akiapishwa aangushe bei ya mafuta. Tunataka huyu mzee ya kitendawili ndiyo mwenye kuuza gas ya kupikia. William Samoei Ruto akiweka Biblia chini aangushe bei ya gas. Tunataka William Samoei Ruto akichukua ushukani aangushe bei ya bodaboda ambayo imeongezwa. Ile maneno tuko naye ni kuchagua rais ambaye ateremsha bei ya vyakula. Nĩguo andũ aitũ, nĩ andũ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto? Atĩrĩrĩ andũ a Banana, twarĩ na inyuĩ gũkũ tũkĩmera nĩ magũtuona. Kawanjikũ nĩ athurirwo kana ndathurirwo? Kawanjikũ nĩ arutĩte wĩra? Nĩ aigana marauga Kawanjikũ athiĩ na mbere? Harambee! Harambee! UDA! UDA! Asanteni sana.
Haya, muriega, muriega rĩngĩ, muko UDA, muko UDA, mtapigia William Ruto huyu Ruto, ama mko kwa kitendawili? Hakuna kitendawili. Asante sana. Kwa sababu ya mazaa, mimi nataka niseme hivi, sisi kama UDA na Kenya Kwanza tuko tayari kwa kuapishwa kwa William Ruto kama rais wa tano ya Jamhuri ya Kenya. Na kile kitu tunataka kuhakikishia watu wa Kiambu, watu wa Mlima Kenya na watu wa Kenya mzima, tukichukua serikali tarehe 9 mwezi wa 8, tutabadilisha ile budget ambayo imepitishwa na Uhuru Kenyatta wakiwa na Raila Odinga ya kuumiza mwananchi. We are going to bring a supplementary budget to bring down taxes, ndio bei ya chakula, bei ya maisha ipande chini, kwa sababu where we are at the moment, bei ya sukari iko juu, bei ya mafuta iko juu, bei ya chumvi iko juu. We will bring a supplementary budget to make sure the price of fuel comes down, the price of sugar comes down, the price of essential commodities come down. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Karori woye! Banana woye! Nitaomba kwa heshima tuweke hizi chini kidogo. Nitaomba kwa heshima tuweke chini kidogo. Banana harambee! Harambee! UDA! UDA! Andũ a Banana mũkĩrĩ kuo mũno. Na inyuĩ mũmenye andũ a Banana nĩ mũranjigua. Kĩama gĩkĩ kĩa UDA, inyuĩ nĩ inyuĩ aciari a kĩama kĩa UDA. Tondũ nĩ inyuĩ a mbere gũcagũra mũmbunge wa mbere na kĩama kĩa UDA, kazi ni kazi. Na nĩ twamũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũikia mbere. Twĩ hamwe. Lakini pia niko na ujumbe wa wale wako Nairobi, viongozi wetu. Juzi wamekuja kule bunge na wakasoma budget ambayo inapeleka maisha ya Mkenya bei yake ikue juu. Na tunataka tuwaeleze hivi viongozi wetu, wale watu wanauza maziwa katika nchi ya Kenya, Ile ambayo bei yake imeenda juu ni wale wako ndani ya handshake. Wale watu wanauza gas ambayo imepeleka maisha ya Wakenya juu ni wale wako kwa hiyo kitu inaitwa handshake. Na wale watu ambao wanaongoza nchi yetu na wenye wameleka bei ya maisha ikuwe juu ni wenye wanajaribu kutupanga na hiyo kitu inaitwa handshake. Na tunataka tuwaeleze hivi, sisi kama Kenya Kwanza, sisi kama UDA, kitu ya kwanza tutafanya ni supplementary budget ambayo itapeleka maisha ya Wakenya, bei ya bidhaa ikuwe chini, ndiyo maisha ya Mkenya wa kawaida inawiri na ikuwe sawasawa. Na ya mwisho, andũ a Banana twĩkuo, harambee, harambee. Nĩngwenda kwĩra wale watu wako katika serikali ati wanajaribu kutupanga, ati ile majina tutatumia na ile hatutatumia. Nataka niwaeleze hivi, sisi hatupangui ngui, sisi hatupangui ngui, sisi hatupangui ngui, tunapangwa sisi. Na kitu ya pili ni wacha niwaeleze, mwezi ama tarehe 9 mwezi wa 8 watajua hawajui, watajua hawajui. Na ya mwisho tuwaambie, lazima tutalinda kura yetu. Na nyinyi NCIC tumesema hatupangui ngui, na kama kitu mnaweza fanya mkuje mfanye saa hii na msikae sana. Twamu andũ aitũ njamba neno, wacha nione kura ya William Ruto, kura ya William Ruto, kura ya William Ruto.
Banana eh! Banana! Ruto eh! Ruto ah! Jango eh! Jango ah! Asanteni sana Banana. Wakati huu, safari hii, Wajango wanasimama kiti ya ugavana hapa Kiambu County, na tumesema tusifanye makosa ingine. Tumetaabika sana hapa Kiambu. Hii Alhamisi inakuja, tunataka kiongozi ambaye anajali wananchi, kiongozi mwaminifu, kiongozi amejitolea. Hii kiti ya ugavana tunataka manager, tunataka yule mtu ambaye ni kiongozi, sio mwanasiasa. Asanteni sana UDA. Nawauliza munichague Alhamisi nikuwe gavana wenu wa Kiambu. Kiambu tuibadilishe tukiwa na William Samoei Ruto. Asanteni sana na Mungu ambariki.
Banana eh! Nĩmũbangagwo, nĩmũbangagwo. Nasikia wanatuambia ati tusiseme sipangwingwi. Hebu semeni hatupangwingwi na sipangwingwi. Ati na mtu akirusha mawe ati tumwambie yeye ni kasisi. Mtu wa kurusha mawe ni mtu wa kufanya nini? Mtu wa kurusha mawe ni wa kurusha mawe. Wakeri gũkũ gwitũ mũndũ ũtarĩ mũruu tũmwĩtaga kĩhĩĩ, kana tiguo? Na ge kanini tũgageta kahĩĩ, nĩguo? Rĩu maratwĩra atĩ tũhĩĩ twitũ tũtwĩtage athuri. Kahĩĩ nĩ kahĩĩ, kĩhĩĩ nĩ kĩhĩĩ, mũthuri nĩ mũthuri, kana tiguo? Nĩguo Banana. La mwisho, mimi najua nimekuwa chairman wa budget Kenya hii, and we know and we saw last week Uhuru Kenyatta, Raila Odinga and Ukur Yatani conspiring To continue raising the cost of living. We want to tell them today from Banana that finance bill that you have brought to the assembly that is raising the price of unga, that is raising the price of bread, that is raising the price of boda boda, hiyo hatutapitisha kwa bunge. Nĩguo andũ aitũ, hatutawakubalia muongeze gharama ya maisha kwa Wakenya mpate pesa ya kusukuma hiyo project yenyu ya kitendawili. We shall stand firm in the National Assembly to ensure that we bring down the cost of living for the ordinary Kenyans. Hatutawakubalia muendelee kuongezea wananchi bei ya unga, muongeze bei ya mkate, hata bei ya bodaboda mnataka kuongezea. Ati wanasema mtu wa bodaboda alipe insurance comprehensive kama ya hii V8 ya deputy president. Mtu wa bodaboda ataweza kuafford? We have told them in Kenya Kwanza, we have a solid plan on how we will make sure that every Kenyan citizen has a personal accident cover under NHIF. Kwa hivyo muache kusumbua watu wa bodaboda kuwaambia walipe comprehensive insurance, ati walipia abiria. Serikali ya William Ruto italipia kila abiria wa matatu, wa basi, wa bodaboda, wa ndege, itamlipia NHIF. Nĩguo andũ aitũ njamba ĩno nĩmũkũmĩnyitĩrĩra ona mamĩruma, ona mamĩũgita, ona mamĩcambia. Maya Ngai nĩmũkuga tũnyitĩrĩre njamba ĩno. Ĩ Kawanjikũ nĩmũkuga karĩkia tamu ĩngĩ? Nĩ Kawanjikũ tanyonia cia Kawanjikũ ũguo. Mwathani amũrathime.
Andũ a Banana mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Wacha nione salamu ya William Ruto, ya William Ruto, ya William Ruto. Watu wa William Ruto, wacha nione pande hiyo. Watu wa UDA tuone pande hiyo. Asanteni. Andũ aitũ a Kiambaa, reke ndĩmwĩre nĩ mwĩkĩte wega, na ũrĩa mwĩkĩte ũmwe mwega nĩ atĩ tusikilizane, tusikizane jameni, tusikizaneni kidogo, tusikizane kidogo jameni, tusikizane kidogo, jeshi tusikizane. Ndĩmwĩre andũ aitũ he ũndũ ũmwe mwĩkĩte mwega, kitu moja mumefanya ya maajabu. Unajua watu walituwekelea uongo na bendera ya kwamba sisi ni wakabila. Sisi walisema sisi Wakikuyu hatuweki ahadi. Sasa sisi tunasema hivi, uongo yao imefika mwisho, ama sio kweli? Sisi tumeonesha kwa nchi yote ya Kenya ya kwamba sisi tunaweka ahadi na ikifika wakati wa kulipa tunalipa. Kana tiguo andũ aitũ? Ithuĩ nĩ tũrĩhaga thirĩ, kana tiguo? Tusikilizane ya mwisho watu wetu, tusikizane ya mwisho. Wakati huu ukifika tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8, sisi tunatoa kauli moja ya kwamba rais wetu ni nani? Semeni majina yake yote. Rais wetu ni nani? William Samoei Ruto. Tuko pamoja? Sasa huyu kiongozi tukimpatia kazi ashikilie kule Ikulu, huo ndio mwanzo wa hii nchi kubadilika, na sisi tutaona maajabu kwa hii nchi, kwa vile tutakuwa na nchi nzuri yenye haina ukabila, yenye haina uongo na yenye maendeleo. Wa mũico andũ aitũ, na ithuĩ gũkũ Kiambu hata sisi tunataka maendeleo. Na mumenye atĩrĩrĩ, Wamatangi na niĩ nĩ ndũgamĩte gĩtĩ kĩa gavana. Mimi nawaomba munishikirie. Nĩ mũkũnyitĩra gĩtĩ kĩa gavana? Tanyoniei guoko, tanyoniei na guoko andũ twĩ hamwe gĩtĩ kĩa gavana, gĩtĩ kĩa gavana, gĩtĩ kĩa gavana. Asanteni na Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Watu wa Banana, mimi naitwa, tutulie kidogo, tutulie kidogo. Watu wa Banana, mimi naitwa Muturi wa Nduthi.
Na kiti ya gavana tumesimama watu wanne peke yake, watatu wale mmesikia, na mimi wanne ambaye mtapea kura on Thursday. Sasa mimi nawaomba Thursday ikifika, nyinyi watu wa Banana, kwa sababu hampangwingwi, mnikumbuke, mnipatie kura yenyu. Asanteni sana.
Andũ Banana, andũ Banana mũrĩega, andũ Banana mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, mũrĩega rĩngĩ. Nĩ baba yao na nĩ ndakena mũno nĩ ũrĩa mwatweterera nĩguo, na nĩ njũĩ gũkũ nĩ mwaungĩte mũkono mũno nĩguo. Ndĩramwĩra kĩndũ kĩmwe, gũtirĩ mũndũ atĩ nĩwe preferred candidate. Mheshimiwa Deputy President, hii kuna watu wanazunguka wakipiga porojo ati hawa ndio wanatakikana. Tunataka kusema hivi, wananchi wajichagulie yule mtu ambaye wanataka, si ndio? Nĩndĩrauga ũru ũguo, ĩtinyo mũgwĩcagũrĩra, ĩtinyo mũgwĩcagũrĩra mũrĩ a UDA. Aya Ngai moko na igũrũ okorwo mũrĩ a UDA, okorwo mũrĩ a UDA. Asanteni sana.
Haya, tuko na ndugu yetu pia Mheshimiwa Willy.
Asante, asante sana. Harambee! Harambee! Andũ a Banana mũrĩega? Kwerwo atĩa? Mũrĩ o hau? Nyoniai akorwo nĩ mwendete Mwathani. Wa kerĩ, niĩ mũranyendera atĩa? Mũranyendera atĩa? Atĩ nduĩke MCA, nduĩke MP, atĩ gavana, ĩ ũrĩa wĩkuo. Mwathani amũgoce. Bwana naibu wa rais, unajua hao watu, ngojeni kidogo tafadhali, watu wanakupenda sana. Mimi nilikuwa nimenyamaza kwa muda nikiangalia wapi iko mwangaza, na nikawaambia nitakuja kuwaambia. Nimechunguza yule mzee na huyu jamaa rafiki yangu, mi nikaona huyu anatosha. Ene tũraiguana, tũraiguana. Na mimi nikasema tunamheshimu rais, lakini mimi nikiwa mtu rafiki yake ningemuomba awachane na huyu mzee, ang'ang'ane na huyu, tuone wataenda wapi. Nĩtũraiguana, nĩtũraiguana. Rĩu tondũ nĩmwanjĩtĩra gĩtĩ kĩa gavana, mũmenyere mũtikanjohe moko, mũhe gĩtĩ na mũhe ateithia. Nĩtũraiguana. Onyesha mimi kwa ishara ya mkono. Asante, thank you very much. Na hiyo maneno, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Naibu wa Rais, umesema mambo ya madawa na mambo ya NHIF, na mimi nakubali, lakini hapa Kiambu nitarudisha mahospitali vile ilikuwa, na ikikuwa sawa, mimi najua baada ya kuapishwa utaleta mali mashinani. Mimi nitaanza fuliza ya hawa Wakenya wafulize pesa ya serikali. Asante, I love you, God bless you all.
Asante. Tuko hapa na ndugu yetu Mheshimiwa
Sema UDA harambee! Harambee! Tuonyeshe kura za William Ruto, William Ruto, Banana, Karori. Asanteni sana. Naibu wa Rais, tunataka kukuhakikishia tukiwa hapa Karori na Banana ya kwamba tulikuwa constituency ya kwanza ĩrĩa ĩtagũraga guoya na ĩtendagĩrio guoya, na tunataka kukuhakikishia kama walishindwa na constituency moja, kura zako za rais ndizo wataweza kuiba kweli? Tuambie hatupangwingwi, hatupangwingi watu wa Banana. Na sisi tunaomba kazi, Tumefanya kazi, naibu wa rais, ile kazi hawa watu walinichagulia naendelea na kufanya, na ninawaomba tano fresh, tuendelee na kazi ya UDA na Hustler Nation. Asanteni sana.
Nĩ mwambire kũgũra guoya, nĩ mwambĩrĩirie, na githĩ mũtiraririkana ũrĩa twekire harĩa? Noguo tũgeka ũguo, twamekire ũguo, noguo tũkameka ũguo. Mimi nataka kumwambia rais wetu, tumekubali umesumbua watu wa bodaboda, tumekubali umesumbua watu wa mama mboga, tumekubali hakuna mtu ako na pesa mfuko, tumekusamehea, lakini kwa kutuletea hiki kimondo mayanga tutigakuoera, mayanga tutigakuoera, tutigakuoera. Ukarora andũ milioni 7 arĩa magũthurire, ũkona gĩkĩ nokĩo gĩtũrehera maya Ngai, nĩ ũndũ wa ũguo tũtigakuoera. Njamba ĩyo mũramĩthura, njamba ĩyo mũramĩthura, tũthondeke thirikari ya mũndũ ũrĩa mũnini, maigua ũrĩa makũigua, ũrĩa ũkwenda gũthama Kenya athame Kenya. Tanyaire guoko mũrathura njamba ĩno. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Asante sana.
Hey! Banana hoye! Era cio kau kau ndũgamĩte gĩtĩ gĩa seneta na kĩama kĩa UDA, na arĩa tũrarũgamĩte nao nĩ marehereire ũguo nĩ kuga nĩ Karũngo bila kupingwa. Si mambo ndio hayo? Si tunachagua rais wetu Ruto. Haki Mheshimiwa Ruto, hapa tuko na mahustlers wengi sana. Ukichukua serikali, sababu najua unachukua, tuanze hapa Banana, tuanze hapa Banana. Ngai wa muoyo amũrathime. Ukauga ĩkau Karũngo wa Thang'wa, seneta wa Kiambu County. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Harambee! UDA! Watu wa Kiambu, watu wa Kiambaa, watu wa Banana, amjambo. Asante sana kwa kutokezea, na tunaomba tafadhali kwa jina la Mwenyezi Mungu, tunaomba pole sana kwa sababu bei ya mafuta imepanda, bei ya chakula imepanda, bei ya kila kitu imepanda, kwa sababu tuko na serikali mbili ya kulipa mshahara. Kuna serikali ya Uhuru Kenyatta, kuna serikali ya President Bonoko, Raila Odinga lazima pia alipe mshahara. Tunataka kuwaomba mjitokeze tarehe 9 ili huyo mganga, huyo mchawi tumutume nyumbani ili aende nyumbani. Huyo mchawi alitajwa kwa kuu, huyo mchawi alijaribu kupindua serikali, lazima tutatuma nyumbani. Asanteni sana na Mungu awabariki, tujitokezee sana. Harambee! Harambee! UDA! Aha, kazi ni kazi.
UDA, UDA, kazi ni kazi. Na niĩ njĩtagwo thikĩrĩriai, njĩtagwo Ann Wanjikũ wa Mũratha, na niĩ nĩ ndĩheanĩte nĩgetha ihinda rĩrĩ mũnjĩtĩkĩre na mũthure nduĩke maitũ wa kaunti ya Kiambu. Matondũ wa rĩrĩ, anake aya mũrona maratindĩkana haha rĩ, magĩte gũkorwo me wĩra tondũ ti ogĩ, githĩ ti athomu, githĩ matirĩ hakiri, githĩ ti ogĩ, na gũkũ bottom up yoka githĩ matikuona ũndũ. Rĩu mangĩkĩnengerwo mami etwo Ann Wanjikũ, nake president tukanengera William. Ngai amũrathime.
Jeshi watu wa Banana ambie jirani yako amesalimiwa na Mama Mwiko. Watu wa Banana, mimi nawaomba kiti ya women rep. Si nimetosha? Si mtanishikilia? Nawapenda sana. Mwa, mwa, mwa.
Bwana asifiwe. Nĩ kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ ũmwe. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa atĩ narĩ korwo Ngai arathima mũndũ ũmwe. Ndũrĩte ndĩmũhoeire wega, ndĩramũhoya rita rĩrĩ na inyuĩ mũhoere wega, nĩgetha ndĩmũrũgamĩrĩre Kiambu County na gĩtĩ kĩa Women Rep. Na mweri 14 mũgokĩra rũcinĩ tene, taigua kũkĩra, na nĩgetha muoe kura cianyu ciothe nĩguo. God bless you. Na mũthuri kana mũthuri nĩ mũkũruta kura, anyoniai ũguo na guoko.
Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. He marĩtwa makwa njĩtagwo Tabitha Wangũi kana Wangũi wa Matunda, ndũgamĩte gĩtĩ kĩa MCA thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Karũri, na nĩ ndĩrahoya tũgarũrĩre raũndi ĩno nĩguo andũ aitũ mbeũ ti ya Kenya kĩmwe.